Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametishia kurejelewa tena kwa maandamano dhidi ya serikali endapo sheria tata ya fedha haitabatilishwa. Odinga akisema kuwa ushuru unaotozwa Wakenya kupitia sheria hiyo umeongeza gharama ya maisha kwa Wakenya kupindukia. Mapema mwaka huu, Azimio iliongoza maandamano katika miji kadhaa nchini kulalamikia ongezeko la gharama ya maisha kabla ya kusitishwa ili kutoa nafasi ya mazungumzo. Brenda Wanga anaarifu.
Mwaka wa 2023 unaelekea kufika ukingoni na huku zikiwa zimesalia saa chache mwaka mpya ukaribishwe, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga anaitaka serikali ya Kenya Kwanza kurahisisha maisha ya Wakenya katika mwaka ujao.
Wakenya wameteseka mwaka hii 2023. Walianza hii mwaka ikiwa walikuwa na matumaini, maana yake kulikuwa na ahadi ambayo ilitolewa na hawa jamaa.
Raila anasema serikali imeshindwa kutimiza ahadi yake ya kupunguza gharama ya maisha nchini.
Walisema wakiingia katika serikali ati mahasla watawasikia vizuri, mahasla, mama mboga, jua kali, boda boda, yale ikawa ni maneno peke yake, yale yakuwa maneno tupu ambayo yalikuwa haina maana.
Usenge Beach.
Kiongozi huyo wa upinzani analaumu serikali kwa kuongeza ushuru kupitia sheria ya kifedha ya mwaka 2023 na sasa anataka sheria hiyo kubatilishwa mwaka mpya unapoingia.
Tunasema mwaka mpya hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Wasipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja, tutaambia Wakenya rudi uwanjani, tufanye namna hiyo.
Kati ya mwezi Machi na Aprili mwaka huu, Azimio iliongoza misururu ya maandamano nchini kulalamikia gharama ya maisha. Maandamano hayo yalishuhudia uharibifu wa mali, maafa, huku waandamanaji na walinda usalama wakijeruhiwa kwenye makabiliano. Aidha, kulibuniwa kamati iliyohusisha upande wa serikali na upinzani kujadili masuala yaliyochochea maandamano ikiwemo gharama ya maisha. Lakini kamati hiyo imesalia njia panda kuhusu ripoti ya mwisho iliyotayarishwa kutokana na kutoelewana kuhusu gharama ya maisha, kusukwa kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka na uchunguzi wa uchaguzi mkuu uliopita. Tishio la kufanya maandamano linawadia wakati ambapo kesi zimewasilishwa mahakamani kupinga sehemu kadhaa za sheria ya fedha ya mwaka 2023. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.